Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Uchebe ameamua vita,
Bado vinaendelea, sio ya kuisha leo, bado vinaendelea na hatujui ni lini, kwa sababu sio kwamba zimeanza leo na sio kwamba kamua leo.
ameamua vita. Mm.
Toka tu ulipoonekana yupo na huyu mwanadada Agnes na mapichapicha kawa mengi sana, anamsifia mdada mzuri, mdada ni nini, japokuwa anakuwa nani yule Baba Levo anakuwa anamtania tania sana mwanamke, lakini ni mwanamke ambao kaona sehemu huyu ndio mwanamke wangu kidogo anaweza nikatuliza, akatuliza nafsi yangu, akatuliza maumivu yangu, anampenda na lazima umpende mtu kama amua kuwa naye, show love kabisa, muonyeshe upendo ulionao wote kutoka moyoni mwako, unampenda.
Mm. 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 Nakubali.
Sasa Uchebe yeye kishaenda moja kwa moja kwa mke wake na anaonyesha mahaba mazito kama alivyofanya tu SHILOLE.
Mm.
Kwa sababu ni majibizano. SHILOLE anaweza kaposti ipo na mpenzi wake yule ni nini vitu kama vile, na hapo naye anaposti na mpenzi.
Mm. Sasa kama amesha move on, kwa nini asijiache kujichamba?
Ah, ye, anaona akifanya hivyo ndo anamkomoa. Eh?
SHILOLE naye anaona akifanya vingine.
Ndo anamkomoa kwa sababu kama mtu anasema pisi kali, pisi nini nini, pisi yenye hela, pisi ambayo inaacha, pisi yenye magari, pisi SHILOLE.
SHILOLE huyo anajiita.
Na huyu hapa naye anajiita pisi, mara pisi mzuri, pisi yenye watoto.
Mm.
Kwa hiyo na huyu hapa anakuwa anapitisha vidonge vidonge moja, moja, moja mbili tatu nini, anamshtua, anamtetemesha mwenzie.
Sasa Uchebe bwana akaweza kuposti hiyo picha ambayo yupo yeye pamoja na huyo mpenzi wake mpya wako gym, au sio? Alafu akaja akaandika kwamba Agi kama Agi, hakuna wa kulinganisha naye, hakuna wa kulinganisha naye. Yeye anavaa tight, wenzake wanavaa kaunda suti. Hey.
Da. Wakina nani yani tight kaunda suti.
Yeye anavaa, wenzake wanavaa
Kaunda suti. Unazifahamu suti zile? Yeah?
Nilimwona SHILOLE alivaa juzi.
Mbona anampiga vidongo hivi jamani?
SHILOLE alikuwa amevaa suti hiyo kaunda suti juzi.
Kaunda suti.
Sasa yeye anavaa, mke wake mpya anavaa nini?
Mkaka anavaa tight. Kwa maana yake yani anamfuatilia SHILOLE kila sehemu, kila anachokifanya lazima kione, akifanya hiki anafanya hiki, akifanya hivi anafanya hivi.
Wenzake wanavaa
Kwa mambo ni mazito sana. Mambo ni mazito mno.
kwamba wenzake wanavaa
Yeye anavaa tight, mke wake wanavaa kaunda suti.
yeye anavaa tight, wenzake
Afu akacheka sana.
Alafu akacheka sana akasema fundi mimi. Huyu hapa anasema kwamba huu mwaka SHILOLE ataomba po.
Atajuta kwa nini alikutana na Uchebe. Lazima ujue, lazima ifikie point uanze kulia. Kwa nini kukutanaga na Uchebe mimi? Hivi Uchebe nimemkosea nini?
Huyu mwingine, huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu ni Agi mwenyewe ambaye kasifiwa, mpenzi wake amekuja akaweka emoji fulani twa kuziba macho na kusema habi I love you.
Mke wake. I love you till the end.
Maana anaweza kujiita husband.
Nakupenda sana.
Huyu hapa anasema kwamba ila wewe dada nikukumbushe, ukiona mwenzako kanyolewa zako tia maji. Hakuna mtu mgumu kumuelewa kama mwanamke. Anasema kwamba usije ukajikuta hapo ulipo wewe ndo hilo.
Usijione ni shujaa, ukajiona ndo mshindi.
Kwamba hakuna mtu mgumu kumuelewa kama mwanamke. Ana maana gani huyu?
Sio mwanamume ya mwanamke.
Hapa alikuwa anamaanisha mwanaume eti.
Mwanaume wenda kwa Agi na mshauri
Kwa sababu alikuwa anatoa ushauri kwa Agi. Alafu akasema hakuna mtu mgumu kumuelewa kama mwanamke.
kumuelewa kama mwana.
Okay, kuna mwingine anasema kwamba yani utatemwa wewe. Anasema kwamba wanaume unawajua vizuri, lakini dada jiulize, ex wako leo yuko wapi? Kwa nini hayupo na wewe? Wanaume sio watu tena, tena walioachana hawatakusaidia lolote.
Sasa yani unajua mimi sielewi. Sisi binadamu, yani sisi kuna, unajua kuna binadamu, kuna watu na wabongo. Wabongo sasa. Huyu mdada manake kosa lake ni lipi?
Kosa lake ni kuwa na Uchebe.
Ni kuwa na Uchebe.
Watu wanadai kwamba alisaidiwa, lakini akaja akamtelekeza SHILOLE.
Kwa manake yani wanamwambia, kwa wanamshauri aachike. Kwamba yuko wapi, wanamuuliza yuko wapi ex wako?
Aachane naye ex wako.
Maana yeye sasa Agnes.
Huyo mwanamke kwamba usiwaamini wanaume, ex wako yuko wapi?
Wewe kwa maana yake wanamjua hadi kiundani kwamba alikuwa na mtu mwingine na wameshaachana. Kila mtu anaachana kwa sababu tofauti tofauti.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Huenda mwanamke ndo mwanaume ndo alikuwa mkorofi akawa fanyaje? Wameachana.
Na kile kibaya kwako kwa mwingine kizuri.
Nzuri.
SHILOLE labda alibutuliwa na Uchebe, lakini huyu kaona Uchebe ni mzuri kwake.
Ni mzuri kwa sababu huenda kwa sababu na yeye ana akili za kujaji. Alimuuliza labda Wewe kilichokufanya hadi ukachana UCHEBE, mlikuwa mnapigana na SHILOLE, mlikuwa mnapigana vile ni nini? Labda UCHEBE alijielezea kwamba huyu bana alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, akamuelewa.
Mwanamke akamuelewa.
Umeona? Sasa yeye akasema kama alikuwa anafanya hiki, mimi sitofanya hicho kitu cho anafanya nani SHILOLE, mimi nitakuwa mstaarabu, nitamheshimu mume wangu. Sasa watu kumpenda kumuita tu habi na kupenda habi wangu, wanataka hiyo kesi. Kwa wanataka waachane. Watu jamani, hatupendi maendeleo.
Kwa sasa kwamba Agnesi mtatunyosha sana, sio kwa kukomoa huko aisee, mna mambo nyie. Kwa sasa kwamba Agnesi UCHEBE ni mshamba, anampenda Shishi na ndio maana bado yanamtoka maneno.
Kwa wanamjaza upepo apate hasira. Yeye anapiga vidongo.
Kuna saa kwamba kwani vijana wenzio huwaoni? Ana maana gani huyu?
Nani SHILOLE au nani? Anaambia UCHEBE sasa.
Yaani anatuambia kwamba kwani vijana wenzio huwaoni?
Anaambia UCHEBE ambaye anamzidi umri, itakuwa hivyo, anamaanisha hicho.
Kwamba UCHEBE naye amechukua mwanamke ambaye mzidi umri. Eh? Kuna saa kwamba Agnes alikuwa ni mmoja tu kashafariki, wengine wote utopolo.
Kwamba Agnes alikuwa ni moja.
Agnes Masogange.
Masogange, watu wana mambo jamani.
Kuna huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Ni kwamba nilikuaga na kuona wa maana, kumbe utopolo mtupu.
UCHEBE huyo.
UCHEBE unajua hata Juma Lokole anampost anasemaje? Da, aise huyu ndo alikuwaga shehe.
Ndio ile shehe wetu yule ambaye tulikuwa tunamsikia anaongea maneno ya dini, leo hii yuko hivi.
Shehe kabadilika.
Mambo mazito sana.
Kwa sasa kwamba usidhani huyo unayo kwamba usidhani hayo unayoyafanya kwa SHILOLE anapenda. Hii ni vile tu anakutana na waganga matapeli, hana jinsi.
Watu ni moto sana.
Kwamba usidhani hayo ambayo unamfanyia SHILOLE anapenda, ni kwa vile tu anakutana na waganga matapeli.
Unamfanyia SHILOLE anapenda, ni kwa sababu na waganga watapelea. Angepata mganga ambaye ni OG, mganga ambaye mwenye dawa, usingekuwepo bwana UCHEBE.
Kwa sasa kwamba tunazidi kuzijua tabia zako taratibu bwana UCHEBE. Tunazidi kuzitambua tu mdogo mdogo.
Kwamba leo utakuona unafanya tukio hili, kesho unafanya hili lingine, kesho unafanya hili. Kwa maana yake matukio ni mengi.
Huyu anasema kwamba mwanaume haipendezi kuwa hivyo kaka. Isitoshe Shishi ndo alikufanya tukujue, hata kama ulikuwa hujulikani, hata kama ulikuwa unajulikana ilikuwa haitoshi. Hata huyo Hagi amekujua kwa nguvu ya SHILOLE. Kwa hiyo mpe heshima yake bwana.
Afanyeje sasa? Wanataka ambebe. Washaachana, afu ndo mwanamke ndo alimwacha mwanaume. Kwa wameachana, wamwacha ale burudani na mtoto mwingine mpya in town.
Huyu hapa anasema kwamba ulivyokuwa unajifanya ustadhi, kumbe huna tofauti na Juma Lokole. Walai we jamaa unachamba.
Ni hatari, vichambo kama vyote.
Kwa sasa kwamba huo ni utoto, utakuwa lini? Maana umekuwa kama limbukeni lisilojua hata maana ya neno kumbuka.
Yeah.
Kwa sasa kwamba UCHEBE kama UCHEBE unatema cheche kweli kweli. Somebody say mitano tena kwa vimacho vya UCHEBE.
Eti mitano tena kwa, unajua kuna ile hashtag ya mitano tena kwa mheshimiwa.
Unaona kwamba unateseka sana ise. Huyo Hagi mwenyewe mtumba. Anasema kwamba unajichosha tu. Ningekuona wa maana ungeoa kigori kibinti kibichi. Anasema kwamba kupekecha uanze wewe. Anasema kwamba sasa hivi hili lizee halina tofauti kabisa na yule uliyemwacha. Kwa sababu kwamba UCHEBE bado hujajua maana ya mtaachana tu. Kuna siku utajuaga definition yako. Anasema kwamba I can't wait.
Wanasubiri watu waachane, watu wenye dua mbaya. Jamani, watu wabaya duniani.
Mahasidi. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.